Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2025 tuko soko la Ungindoni na unaona mbele ni wazee wangu. Hii ndio VIP session ya Ungindoni. Leo nimekuja kukabidhi vifaa vya kushiriki msimu wa Masoko Cup, lakini tukakutana na pilau ya Idi hapa hapa tukararua. Tunaendelea na mambo yetu kama kawaida, si ndio? Asante kwa kuendelea kutazama. Unachokiona hapa, nimekamata uzi. Jamaa wangu ananiambia ni uzi wa fainali. Huu ni uzi, yani ikimaanisha jezi za Masoko Cup kuanzia golikipa mpaka wachezaji pamoja na mpira. Na kama Barcelona. Tumeweka kitu kama Barcelona. Mwenyekiti njoo, njoo nisaidie kitu hapa bana. Wazi kabisa. Wewe fungue, chomoa kila kimoja, waonyeshe wadau, tuone the way tunamaliza. Huo ni mpira ambao tutautumia kwenye Masoko Cup kwenye timu yenu. Lakini kingine ni jezi ya golikipa itatumika kwa msimu 2025. Unaweza kugeuzia ndugu zetu wakaona. Yes. Alafu sasa tuingie kwenye uzi wenyewe. Huyo ni golikipa tena huyo. Golikipa wako wawili. Alafu sasa tunaingia ndani kuangalia uzi. Hizo ni bukta za golikipa hizo. Tuko sawa, tuko vizuri. Na Mali mwananyanyua jezi kirahisi ashashiba. Ashashiba Mali, kwa hiyo mambo yake. Hiyo ya kuchezea finali. Basi sawa. Sasa soksi za mashindano kama kawaida hizo za golikipa. Alafu utachukua nyeupe, hizo ndo za wachezaji original kabisa, ziko hapo full package. Alafu sasa tunyanyulie uzi bana, tunyanyulie uzi wa mashindano. Ngoja nikusaidie kidogo. Sasa huu ndio uzi pekee wa mashindano. Hiyo ni bukta. Hiyo namba 7 hiyo. Sasa tunyanyulie t-shirt ili kila mtu aone bana hiyo. Sasa huo ndo uzi rasmi wa mashindano Masoko Cup 2025 kwa soko la Ungindoni. Naweza kugeuza kwa wadau pia wakatazama. Sasa unaniambiaje mpaka hapo, unaniambiaje?
Kwanza umetuletea jezi za mashindano na hizi ndio jezi zitakazocheza fainali msimu huu.
Umesemaje?
Jezi zitakazocheza fainali msimu huu Masoko Cup 2025.
Hapa hapa Ungindoni.
Tunacheza uwanja utakaopangwa huko kama Ungindoni ndio inacheza fainali.
Anasema unatamka haya hapa hapa Ungindoni. Okay.
Ndio.
Ungindoni ndo inacheza fainali. Mimi niwasalimie wazee wangu. Mzee, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tushaonana mara kadhaa bana.
Ndio.
Na umeshiba sasa hivi.
Nimeshiba,
Mniambie, umeona uzi, umeona kila kitu, niambie.
nimefurahi kabisa uuzi wa safari hii. Nimefurahia kweli na naamini kweli kombe nachukua safari hii.
Kombe?
Nachukua.
Bana tano hii hapa mzee wangu. Mimi niko haraka kidogo. Mzee, unaweza kujitambulisha kidogo?
Naam bwana. Mimi naitwa Saidi Sengwa Msangi, ndio mmiliki wa soko la Ungindoni na ndio hivyo.
Miliki mwenyewe umeona uzi huo.
Nimeuona mzuri sana.
Vijana unaniambiaje? Kuna timu hapo mwaka jana, mwaka juzi ukuchukua.
Timu tunaushinda hapa mara mbili. Ushindi wa kwanza kwamba tunachukua kikombe, alafu ushindi wa pili tunampigia Mama Samia kura.
Na unakuwa
Hapa ni kwake, ni mji mwema umetulia. Ndio.
na sisi slogan yetu ni tiki na boli, yani kupiga kura na kucheza mpira.
Ndio hivyo. Sasa tiki ni ya rais na watu wake. Na mnajua kwamba ni sisi tumepoteza mbunge wetu, lakini watatuletea mtu mwingine. Hatufanyi makosa.
Hakuna makosa.
Hakuna makosa kabisa mpaka hapa kwenye koo.
Umeshiba lakini leo. Mzee wangu habari bana.
Ah, nzuri.
Hii jezi uliovaa kuna ndugu zetu wanasema hawachezi na nyinyi.
Ah, watabadilisha, wataandika tunaenda kucheza.
Watasema tunaenda kucheza.
Kabisa watasema tunaenda kucheza.
Mimi nikukaribishe kwenye Masoko Cup 2025, umekamata nyuzi, kila kitu kimekaa sawa, unaniambiaje?
Ah, mimi ninachokuhakikishia kwa sababu hizi jezi zinapendeza, zimekuwa na utofauti. Hapa nikishika hii bukta, wakati mwingine anasema ya mnyama CR7. Sio mnyama huyu nilomvaa, mnyama CR7. Kwa hiyo ya Portugal.
Portugal.
Kwa hiyo na hata rangi yake inaonekana ni kama Portugal. Break finali.
Break finali, asante mzee wangu, tano hii hapa mzee.
Naam.
Bado uko na asusa asusa.
Kawaida tunamalizia sikukuu.
Iishe hii.
Kiufupi naitwa Saidi Ali, ni meneja wa timu ya soko la Ungindoni. Kwa hiyo tuna taraji kushindana mashindano ili tuchukue ubingwa.
Nacheza ili mchukue.
Tunacheza ili tuchukue ubingwa.
Basi.
Misimu miwili tumejifunza. Msimu wa tatu tunachukua ubingwa.
Asante sana Mali, mimi nitakuja bana. Ngoja niongee na Mali, niliambia mwenye timu yuko hapa. Mali vipi?
Safi, naitwa sana tu mahala pake kukaa kanzu hapo.
Bana, kanzu imenyonga hii.
Naitwa Abasi Haruna Mpili, katibu wa soko la Ungindoni. Na kuhakikishia kwamba lazima tunachukua kikombe mwaka huu.
Una undugu na mzee Mpili?
Naam. Si akina Mpili ndio wale wale tu. Kama unavyoona tawala Yanga na hapo ndo tawala vile kombe linakuja.
Linakuja hapa Ungindoni.
Nakuja Ungindoni. Shaka ondoa.
Bana, shaka nishaondoa. Naongea na mtu maarufu sana, kila mara nikipita nasikia bana Makame, Makame, Makame vipi?
Jina kubwa hilo.
Jina kubwa hili.
Jina kubwa sana hilo.
Makame umewatisha sana watu kwenye TV miaka ya nyuma. Mwaka huu unasemaje?
Msimu wa kwanza tumetoka hatua ya awali, msimu wa pili tumesogea hatua inayofuata, lakini sasa hivi ushasikia wenzangu waliotangulia kusema kwamba break finali. Kwa maana kuna mabadiliko kila msimu.
Bado sayansi ya Bunju inaishi.
Mwenye bunju wake na yupo hajafika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea mazuri na uzuri umekuja siku ya Idi. Ni furaha, kwa ni furaha mpaka tunafika finali katika mashindano haya. Ukiangalia hata mpaka mzee Msangi mwenye eneo kwamba leo ameweza kuingia katika maongezi haya, unajua kuna neema kubwa na baraka kubwa kupitia haya mashindano.
Na mzee ana kipara kabisa, yani kwamba busara ipo hapa.
Umeshapata majibu. Isitoshe katika kipindi hichi cha msimu wa uchaguzi tunategemea kupata sapoti kubwa kupitia wale wenye kutiania kuweza kusupport timu yao katika hii kata ama jimbo kwa ujumla. Kwa hiyo tunategemea mazuri, hata bajeti inaweza kukaa vizuri katika hayo.
Bajeti Makame kaongea.
Inaweza kukaa vizuri.
Sasa mimi nimalize na mzee wangu bana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzee, tumekula hapa, tumefurahi, tumekukabidhi jezi, unaniambiaje msimu huu?
Yaani tumefurahi sana na mwaka huu tunapambana mpaka tupate kombe.
Mpaka kombe lije hapa.
Lazima lije,
Mamilioni ya pesa yaje hapa.
lazima yaje.
Mzee Msangi anakula kanzu mpya, wewe kanzu mpya, mnaenda ufukweni.
Ukiona kundi la wazee basi ujue kabisa pamekamilika.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu. Bana, kutoka soko la Ungindoni mimi nimemaliza bunzi kama kawaida, tumekabidhi jezi na vifaa vya mashindano ya Masoko Cup 2025. Timu nyingine vipi? Unaniambiaje? Makame kasema bana, mara ya kwanza walijaribu, sasa hivi ni fainali. Lakini mwenyekiti wa soko amesema hiyo ndo jezi ya kushiriki fainali za Masoko Cup 2025. Kutoka Ungindoni sisi tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Msimu wa Masoko Cup 2025 kama kawaida niko Geza Ulole. Maana yake jaribu uone. Na mwenye Geza Ulole yake yupo hapa mzee wangu ananiambia bana, zamani huku watu waliokuwa na akili tu ndio walikuwa wanakaa huku. Anyway, utakuja kuniambia baadaye. Sasa tumekuja kukabidhi vifaa vya michezo kushiriki Masoko Cup 2025. Uzi huu hapo umeona.
Sawa sawa, nimeona.
Hii ni nyuzi ya goalkeeper, lakini pia kuna mpira na uzi wako rasmi wa mashindano kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Huu hapa. Unaweza kuwa geuza hivi, shika tu hivi watu waone. Kitu chenyewe hichi.
Namba yenyewe 10
Namba 10 yenyewe. Unaniambia mashindano hapo hapa kuna timu kweli?
hiyo. Fresh tu kwani. Timu ipo ya kutosha kabisa.
Unajua msimu wa kwanza na wa pili kidogo mlidhoofika. Unaniambiaje mwaka huu?
Unapokosea mara ya kwanza lazima ujiandae mara ya pili. Na sisi hapa tumejifunza kutokana na mashindano tulikuwa tumeshiriki. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kushindana tupate huo ubingwa wa Masoko Cup 2025. Tiki na bodi baba.
Bana, vijana wako waambie masoko mengine ametuma salamu kwamba jaribu uone, wao wamesema watajaribu.
Sisi hatujaribu, tunaenda kushiriki na tuna uhakika wa kushinda. Ni soko gani aliyokuambia kwamba tumetuma salamu Kinyerezi?
Kinyerezi.
Basi sisi tutakuwa tuwafunga.
Kinyerezi mnawafunga.
Tunawafunga. Tumejiandaa vizuri, tuna timu nzuri, tumetafuta wachezaji wazuri. Kwa hiyo tumejiandaa, tumejizatiti kwa ajili ya ushindi.
Bana, namaliza hii kutoka hapa Geza Ulole. Karibu sana kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Shout out sana kwa CRDB, NSSF, Mkumbi Investment pamoja na Alisa College, bila kuwasahau Nyasosi Traditional Clinic, wanatupa nguvu ya kuendelea na msimu. Mimi nikukaribisha uwanjani bana.
Karibu sana, asante sana.
Nafikiri tutaonana.
Nipo.
Na nitaprint ile jaribu uone tumejaribu. Uzi wako huu hapa bana.
Asante sana.
Tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Hapa niko soko la Kisewe. Hii ni Mbande hii, si ndio eh? Tumekuja kuleta vifaa vya au ni washiriki wa Masoko Cup 2025, soko kubwa sana la Kisewe. Sasa unaona ni VIP session. Hao ndo viongozi wa soko na katibu, mimi nakuomba nikukabidhi bana fuko hili ulifungue hadharani hapa. Hebu fungua tuone kuna kitu gani hilo. Kutoka kiwandani mpaka Mbande Kisewe. Huu wa kwanza ni mpira huu. Ehe, sasa unakutana na jezi ya goalkeeper. Ziko jezi mbili za goalkeeper. Onyeshe watu, onyeshe kwenye TV pale, lakini pia onyeshe wazee wako. Ehe. Alafu tuone, yes, na hiyo ni bukta yake, unaweza kukabidhi hiyo jezi.
Hiyo golikipa hiyo. Ziko mbili hizo za golikipa. Uzi wa fainali, nimeambiwa ni uzi wa fainali. Yes, tumemaliza. Hizo ni soksi za golikipa pamoja na soksi za mashindano ambazo zitakuwa ni zina nyeupe na blue. Okay, sawa. Tumemaliza na goalkeeper. Sasa tunaingia kwenye uzi rasmi wa mashindano. Uzi rasmi wa mashindano bwana katibu. Ehe, kama kawaida. Sasa hizo ni soksi za mchezaji pamoja na t-shirt sasa. Yes, hii tuna t-shirt kubwa, hii ni ya mashindano. Nafikiri umeiona uzi wa mashindano wa Kisewe, the full set pamoja na soksi yake inaonekana kama hivi. Sasa mimi nianze na katibu hapa bana, uzi umeuona unafanana mwanzo mwisho, kama unaweza kuwapatia na ndugu zako na wenyewe wakamate kidogo inakuwa sawa. Wakati unafanya hivi unaniambiaje kuhusiana na uzi?
Jezi ni mzuri, tunashukuru Channel 10 kwa ujio wenu na ushiriki wetu. Sisi kama Mbande Kisewe tunawaahidi mashindano tutapambana na inshallah tutachukua kombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Tutachukua kombe mwaka huu kwa sababu mwaka jana tumetoka nafasi ya 16 bora.
Inshallah imetoka vizuri, au kwa sababu leo Idi
Mimi ni muumini wa Kiislamu. Si kwamba nimebahatisha, ni vitu ambavyo vipo katika nafsi yangu. Na haya ninayozungumza sio kwamba nazungumza hapa, tuko wachache tu kwa sababu leo ni sikukuu na watu wametawanyika. Lakini tarehe 11 moto utawaka Kinesi hapo.
moto utawaka Kinesi.
Moto utawaka Kinesi. Mwambie mpinzani ajipange.
Bana, hii hapa tayari.
Mwambie mpinzani ajipange, sisi tuko sawa.
Midizini huyo.
Midizini akae vizuri, tarehe 11 lazima anakufa mtu.
Tarehe 11 mwisho wa Midizini.
Mwisho wa Midizini.
Fresh kabisa.
Uko sawa mali?
Niko sawa kabisa.
Naona na uchebe upo.
Kama kawaida.
Unaniambiaje uzi wa kipa?
Bwana uzi wewe bwana umetisha mwanangu, uzi umetisha. Na tutafanya vizuri mwaka huu. Sio mchezo. Wajipange wenzetu huko.
Bana tano hii hapa. Jamaa shautinga kabisa.
Mwanangu hapa Yaani mimi namba 8 lakini nitakaa kipa kwa sababu ya uzi.
Nyanda nyanda.
Show mwanangu. Yaani mwanangu ajili ya uzi lazima nikae golini.
Ukubali.
Yaani uzi na, au nivae na soksi zangu kabisa. Naweza ngavaa tu mwanangu show mwanangu fresh.
Show nimekubali. Unaniambia timu ipo?
Timu ipo, kali upo, pesa ipo, kila kitu kinawezekana.
Bana hii hapa. Mzee wangu we. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Naona umekamata uzi. Unaniambiaje kuhusiana na jezi?
Bana, je, uzi tumeuona, jezi nzuri. Jezi nzuri, sina tabu.
Tuko sawa.
Tuko sawa.
Tuko tayari kuanza.
Bana, tuko sawa.
Bana, ngoja niongee na mwenye soko kwanza hapa. Ananikaribisha mtu mwingine. Mzee vipi?
Safi, habari yako?
Uko salama?
Fresh.
Bana, nimekuja tena.
Ndiyo, karibu sana.
Hebu niambie, tumepata vifaa vya mashindano, tuko tayari kuanza.
Ni kweli vifaa tumeviona, vifaa naweza kusema kwamba vinatija na viko vizuri. Uzuri wa hivi vifaa ndio itakuwa sababu ya sisi ya kuchukua kombe hilo ambayo tunauliendea. Kwa hiyo muda huu tunavyoongea nayo, waambie Midizini kuna soko linaitwa Mbande Kisewe, ni soko ambayo kwa mapato kwa upande wa Temeke ni soko la pili baada ya Stilio. Kwa hiyo ina maana kwamba tupo vizuri kwenye mapato kwenye upande wa serikali na tuko vizuri kwenye upande wa mpira.
Mko tayari kuchagua kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu?
Nasemaje, tuko tayari kwa kila kitu na kama kuna uwezekano mama mitano tena.
Bana, hii hapa tano. Mwenye soko yuko hapa mzee Mali, mambo vipi?
Safi, naitwa Mohamed Omar Maona. Safi sana, na leo siku ya sikukuu mmetutembelea, mmetuletea vifaa vyetu vya kuchezea tarehe 11 Kinesi.
Tarehe 11?
Kinesi.
Hivi na watu wako wako tayari kushiriki uchaguzi mkuu?
Wako tayari kwa sababu wanaishi Tanzania ya amani. Kwa hiyo wakishaambiwa na serikali fanya moja, wanafanya. Kwa hiyo sasa hivi tunaingia katika uchaguzi 2025, 24, 25 kwenda 20 na mpaka 30. Kwa hiyo mimi nasema tarehe 11 mwezi wa 6 2025 sisi tunakwenda kama tunavyo kawaida yetu. Ule uwanja kwanza unatukubali. Ule uwanja tukubali mwaka 2024 tumefanya vitu vyetu pale.
Kinesi.
Kinesi tukatoka moja moja tukaingia na ndugu zetu wale, tukawaambia bwana vipi, wakasema sisi bwana utuambie kitu. Jioni wakalia.
Bana mwenyekiti, shukrani. Maalim vipi?
Safi kabisa.
Bwana, naona Idi imeenda vizuri.
Idi imeenda vizuri. Nashukuru. Alafu leo imekuwa siku mwafaka kabisa, siku ya Idi, na sisi ndio wenye soko hili la Kisewe. Tunasema mwaka huu kama mwaka jana tumerudia 16 bora, mwaka huu lazima tulete kombe hapa, kwa sababu soko hili lipo na sisi ndio tunaimarisha. Na kwenye swala la uchaguzi kama kawaida, hamna mashaka. Hamna mashaka.
Bana, kutoka soko la Mbande Kisewe tumekabidhi na wako tayari, wametoa salamu kwenda kwa Midizini. Kasusula na timu yako mmeambiwa aiishi mpaka iishe, na wanasema wana historia nzuri na uwanja wa Kinesi. Tarehe 11 mtakutana pale. Asante. Na mimi niwakaribishe pia kwenye ufunguzi. Tunafungua pale bandari, itakuwa ni siku ya Jumanne, si ndio? Tarehe 10 tunakuja kuona wenzetu wanafunguaje.
Na itakuwa ni shamra shamra, sio kitoto. Hii ni soko la pili kwa mapato, linaongoza kwa kukusanya mapato wilaya ya Temeke. Benito Evans tu kutoka hapa Mbande Kisewe.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, nimekuja soko moja hivi kubwa sana laitwa Msongola. Ama jamaa bana ni underdog. Msimu wa kwanza wa kufanya vizuri kivyo, msimu wa pili huu ni msimu mwingine tena wa Masoko Cup 2025. Mimi nimeleta begi yao hapa yenye kila kitu. Hapo kuna vifaa vyote vya kushiriki msimu. Sasa captain, hebu fungua tuone ndani kuna nini. Uzi ni uzi bana, si ndio? Wakati huo mimi nikiwa nazungumza na mzee wangu sogea bana. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Idi umeotea chochote?
Idi hapana, tunakula sikukuu, tumeamua kupumzika leo. Kuangalia burudani Mwenyezi Mungu jinsi gani anavyotuweka salama, tuangalie maendeleo mengine siku ya zinazoenda mbele.
Bana, uzi umekuja, vijana washiriki, umekuwa kipaumbele sana kuwa support vijana. Unaona hizi jezi ambazo nakuonyesha hapa ni za goalkeeper hizi. Unaweza kuonyesha kwenye TV kule, hizi ni jezi za goalkeeper. Na uzi rasmi sasa wa mashindano atakuwa ameushika bwana kapteni. Kapteni, patie mpira huu. Mwalimu atusaidie kuubeba mwalimu. Sasa uzi huu ni uzi rasmi wa mashindano ya Masoko Cup. Nafikiri unaiona kamera pale kapteni. Hiyo kunyosha utanyosha baadaye. Unaniambiaje kuhusiana na uzi?
Uzi uko vizuri, uko vizuri na mmejiandaa pa kutosha. Tena inatakiwa yani tuwape sapoti kubwa, tusiwaangushe. Tusiwaangushe kwa sababu mnajitahidi kila mwaka mnatoa uzi wa tofauti. Sasa haya ndio mashindano yanatakiwa, sio kila siku zinatoka jezi aina moja tu. Ehe, hizi ndio fursa ambazo mnatugea vijana, mnagea vijana waziendeleze. Lakini sasa ndio hivyo tena, vijana bado elimu zao kidogo ndogo, lakini mimi naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jitahidi kwa support hivyo hivyo mpaka wataweza, wataelewa.
Bana kamanda, mimi tano hii hapa. Mzee kwema?
Kwema, niko salama kabisa.
Uko salama? Bana, kanzu imekaa mahali yake leo Idi leo.
Leo Idi hapa nishapiga kipunga changu, sina shida.
Ushafuta mapema.
Mapema kabisa niliposikia taarifa mnakuja, la nikaona kwamba punga langu nikalimalizie pale. Niliacha hapa.
Bana, tumekuleteni jezi hizi ambazo zitatumika kwenye msimu wa Masoko Cup 2025. Vijana wameshiriki tena, unasemaje? Unaambiaje wa Tanzania?
Kwanza mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika leo. Ila cha msingi ambacho naomba tu vijana wajitahidi, hizi fursa wanazichezea, lakini fursa ambazo baadaye watakuja kuzikumbuka. Ni fursa muhimu sana, kwa sababu wasitumie, wakipata nafasi ya kushiriki mashindano usifanye masiara. Fursa hii, mpira sasa pesa. Kwa mimi naomba sana vijana wanapokuwa uwanjani, nidhamu. Kitu cha kwanza nidhamu. Bila kuwa na nidhamu hutaenda kokote. Nidhamu kwanza, mambo mengine yanafuata.
Nashukuru sana mzee. Kapteni, tumekukabidhi jezi zako.
Naam.
Umekuwa na moyo wa pekee kushiriki msimu wa Masoko Cup. Unasemaje?
Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata vifaa mapema. Sasa tumejiandaa, sio kusubiri vifaa tu. Sio jiandaa mechi yetu ya kwanza tarehe 11. Sasa tumejiandaa vizuri. Kikubwa mimi sio muongeaji sana, mimi mtendaji. Kwa hiyo kuna watu wanahusika kuongea, lakini sio muongeaji, mimi mtendaji tu.
Unasema kuna watu wanahusika kuongea kamwangalia mwanao hapa. Mzee Kipara vipi?
Niko vizuri, niko vizuri naam.
Uko sawa? Jezi yenu ushaiona, mko fresh.
Ya jezi iko vizuri, tunashukuru kwa sababu kwanza Channel 10 mnapambana kuweza kujumuisha jamii, kurudisha fadhila kwa jamii. Ya namna hii ya kuweza kutafuta vipaji, vijana wapatikane sehemu mbalimbali, umeona, kwa ajili ya kuweza kukuza mpira wetu wa Tanzania. Jitihada zenu ni kubwa sana kwa sababu tunategemea kwamba nyie kama Channel 10 na vyombo vingine vikifanya kama hivi mnavyofanya, basi vijana wetu wataweza kuonekana sehemu mbali zaidi.
Bana, mimi nakushukuru sana Maalim. Bana, kutoka Msongola hapa amesema ako tayari kwa Masoko Cup 2025. Sisi jioni za Dar es Salaam tutaanza kuzipamba kuanzia tarehe 10. Kutakuwa kuna gemu hatari sana kati ya Buguruni pamoja na timu ya Mbagala rangi tatu. Uwanja utakuwa ni Bandari kwa kiingilio cha shilingi 1000 unakuja kushuhudia kandanda na itakuwa ni mechi ya ufunguzi. Kutoka hapa Msongola tukutane uwanjani.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.